Kundi la zamani la mashekhe wetu wa zamani ambao ndio la kwetu, kundi la miaka 50 kurudi nyuma, sema saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Kundi la sasa baada ya mawasiliano, sema saumu ya Arafa ni pale mahujaji unawaona wako uwanjani. Hawa wanaosema kwamba wanafunga kwa sababu mahujaji wako Arafa, wanaanza alfajiri kufunga. Sasa hii saumu ya alfajiri wanafunga wakati Arafa haijaingia. Kwa mtazamo wao, Arafa haiingii mpaka mahujaji wasimame viwanja vya Arafa. Mahujaji hawasimami alfajiri, wanasimama dhuhuri. Kwa hiyo watakuwa hawa wanafunga Arafa wakati mahujaji pale hawapo. Sasa itakuwa hii saumu ya asubuhi inaitwa nini na Arafa haijaingia? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi watabi'ina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, saumu ya sunna ya Arafa haihusiani na mahujaji kusimama Arafa. Saumu ya sunna ya Arafa haihusiani na mahujaji kusimama Arafa. Kuna umuhimu sana wakati huu kulizungumza jambo hili, kwa sababu jambo lenyewe linagusa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, hii saumu ina fadhila sana, ina fadhila kubwa, ina fadhila ya kusamehewa miaka miwili. Sasa hamu ya kusamehewa dhambi za miaka miwili si jambo dogo, ni lazima sasa ielezwe ili ijulikane, uifunge ili upate. Kuna umuhimu mkubwa sana kuieleza ili uijue inapatikanaje ili uipate. Huu ni umuhimu wa kwanza. Umuhimu wa pili, mgogoro wa saumu ya Arafa umezalisha tatizo la kufunga siku ya Eid. Ili kundi ambalo linachelewa siku likifunga, lile kundi lililowahi linawaona hawa wanafunga siku ya Eid, na kufunga siku ya Eid ni haram. Sasa kwa matatizo haya mawili ni vigumu sana kukimbia tatizo, kwamba unakimbia hutaki kueleza, si sahihi. Lazima ueleze ili zile fadhila zipatikane sawa sawa. Lazima ueleze ili ile haramu isifanywe. Ni vizuri kaeleweka kwamba hatuna tatizo kwenye upande wa fadhila za kufunga saumu ya Arafa. Hatuna tatizo kwenye upande wa fadhila. Tuna tatizo saumu ya Arafa ni lini? Kundi la zamani la mashekhe wetu wa zamani ambao ndio la kwetu, kundi la miaka 50 kurudi nyuma, sema saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Kundi la sasa baada ya mawasiliano, sema saumu ya Arafa ni pale mahujaji unawaona wako uwanjani, basi iwe mwezi 3, iwe 2, iwe 5, iwe 4, wewe funga kwa mujibu wa mahujaji walivyo pale uwanjani. Mgawanyiko uko hapo. Sasa Ukiwa darasani lazima kila kitu ukifundishe kieleweke. Kikishaeleweka, wewe si mlazimishaji, kazi yako wewe ni kuelekeza tu. Ukishaelekeza basi, na kwenye kuelekeza hutakiwi kuchoka. Hata haya mambo haya, jamani, jambo fulani haramu, jambo fulani haramu, ibada fulani mfanye, hutakiwi kuchoka. Ukichoka maana yake hiyo dini waifanya kuwa yako wewe. Hutakiwi kuchoka, wewe fikisha tu ujumbe, hata kama utarudia kila siku. Alafu kazi ya kuwaelekeza waja kwenye njia ya sawa, hiyo ni kazi ya Allah. Sasa ule wakati wa kuelekeza ule, wale walioharibu huwa hawapendi watu waelekezwe. Kuna watu waliwaharibu Waislamu. Jambo hili miaka ya nyuma halikuwa hivi lilivyo leo. Hii kwamba nyumba moja mume kafunga Arafa, mwingine kaenda kuswali Idi, halikuwepo ile miaka 50 nyuma, halikuwepo. Walikuja watu wakasema ni watu wa dini, wakawavuruga Waislamu, wakawagawa Waislamu nyumba moja. Mume anafunga, mke hafungi, mke anafunga, mume hafungi, baba anafunga, mtoto hafungi, mtoto anafunga, baba hafungi, wakawagawa watu nyumba moja. Sasa wale waliowagawa watu wale wanatumia mbinu nyingi za kulinda ule uharibifu usije ukaondolewa. Ukianza kuzungumzia tu wanaanza sasa, mambo gani hayo ya kuwagawa Waislamu? Waislamu ni wamoja. Waislamu ni wamoja vipi na nyie ndio mliokuja kuwagawa? Hawa walikuwa wamoja zamani, hivi sasa nyie mmewagawa hawa, sio siri sasa. Wakati leo watu wako katika majangwa wanakwenda kuswali na wengine wanangoja waswali kesho, na wasiokuwa Waislamu wanatuangalia, angalia hawa watu wa dini moja, angalia hawa. Leo ni hawa, kesho ni wale. Mliowagawa ni nyie, na Mungu mtakutana naye, ili mkamwambie Mungu kwamba jambo hili la kuwagawa Waislamu hili linakubalika, hili si jambo la kujisifia kwamba tulikuwa wachache tukawa kidogo dogo, sasa hivi tuko wengi. Si jambo la kujisifia hili, ni jambo, ni kesi mbele ya Allah, kesi ya kuwagawa Waislamu. Sasa kawaida ya jambo hili ukilizungumzia la Arafa na hata ule mgawanyiko wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ukilizungumzia inakuja hoja kwamba hizi mada za farka na mada za kuwagawa Waislamu hazina umuhimu bwana. Waislamu kitu kimoja, hazina umuhimu kipindi kile nyie mlipokuja mkawa mnawagawa kidogo dogo. Hivi sasa zina umuhimu ili kila siku tuwaambie watu wetu maneno na mafunzo ya mashehe wa zamani yataendelea kubaki vile vile. Hakutakuwa na dini kwamba mashehe wa zamani walisema hivi, mashehe hawa wapya wanasema hivi. Hakutakuwa na hiyo kitu. Sasa ili somo hili uweze kulielewa vizuri, nitalieleza kwa lugha nyepesi na kwa mifano michache na miepesi pia. Ndugu zangu, katika sheria kila ibada huwa inaelezwa muda wake wa kuingia na muda wake wa kutoka. Kila ibada, hakuna ibada inaelezwa alafu muda wake hauelezwi, hicho kitu hapana. Na kama ni ibada ina muda, lakini muda wa tukio pia tukio linaelezwa. Kwa mfano, kuna ibada inaitwa ibada ya kuswali sunna, sunna ya kupatwa jua au sunna ya kupatwa mwezi. Hii ya jua wanaita kusuf, ile ya mwezi wanaita khusuf. Jua likishikwa na mwezi ukishikwa, kuna ibada ya kuswali. Ibada hiyo inaingia kwa kuingia tukio la kushikwa jua na tukio la kushikwa mwezi. Ibada hiyo haingii hivi hivi mpaka jua lishikwe. Jua likishashikwa, ule muda wa ibada ile umeshaingia. Mnaswali ile ibada, mnaomba madua mbalimbali. Jua likiachiwa, ile ibada haipo. Ibada hii inaitwa ibada inayohusishwa kupatikana kwake na kuondoka kwake kwa kupatikana tukio au kuondoka tukio. Ndio ibada hii inavyoitwa. Hii ni ibada ya tukio hii. Unajua sema itaondoka kwa kuachiwa jua, itaondoka kwa kuachiwa mwezi. Na huo mwezi na jua ambavyo vikishikwa ibada hii inakuja ni pale ulipo, sio dunia nzima. Ni pale ulipo, sio dunia nzima. Na hata hiyo hadithi inayosema kwamba jua na mwezi ni alama mbili katika alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jua halishikwi wala mwezi haushikwi kwa kufa mtu yoyote wala kuzaliwa mtu yoyote. Nyie mkiona jua limeshikwa au mwezi umeshikwa, swalini na fadhaikeni kwa kuomba madua, na fadhaikeni kwa kuomba madua mpaka hiyo hali ikuondokeeni. Ile swalini fasallu ni kama ile sumu ile, ni kwa nyinyi ambao jua limeshikwa kwenu, ni kwa nyinyi ambao mwezi umeshikwa kwenu. Kama uko Tanzania mwezi umeshikwa, ibada hiyo wewe unayo, sababu ni ibada ya tukio. Wenzako ambao wamelala ibada hiyo hawana. Wenzako ambao ni kweupe ila kwa jua halikushikwa, ibada hiyo hawana. Ni ibada inayokuja kupitia tukio na ni ibada inayoondoka kwa kuondoka tukio. Kwa hiyo ukiulizwa na mwanafunzi, shekhe, ni wakati gani wa kuswali swala ya kushikwa jua? Ni wakati gani wa kuswali swala ya kushikwa mwezi? Ambie wakati wake ni ule wakati ambao jua limeshikwa, ndio wakati wake. Na wakati wake ambao haupo ni ule wakati ambao jua likiachiwa, tena kwa pale ulipo. Kwa hiyo akikupigia simu mtu katika nchi yake, Singapore huko wapi, jua limeshikwa. E bana, sisi huku leo tuko katika madua bwana, na imamu wetu kishatuita hapa je tuswali swala ya kushikwa jua, na nyie swalini huko. Mwambie huku swala haipo, kwa sababu swala hiyo haipatikani mpaka uingie wakati, na wakati wake ni jua kushikwa na mwezi kushikwa pale ulipo. Hiyo ibada ya tukio. Hii nukta ya kwanza ambayo ni nyepesi tu kuielewa, wala si lazima tuseme Kiarabu kingi ndio ieleweke sana. Nukta ya pili, kuna swala ambayo muda wake unaingia kwa kuingia nyakati zinazotengenezwa na jua. Nyakati zinazotengenezwa na jua. Jua linatengeneza nyakati. Hivyo ukisema adhuhuri saa 7, adhuhuri saa 8, adhuhuri saa 9, hiyo 7, 8, 9, hiyo sio wakati wa saa, huo ni wakati wa jua. Ndio maana wenyewe walimu wetu wakatufundisha kwa vitabu vyetu hivi wenyewe, kina Safina, kina Duraru, Kadimatul Hadhramiya, kwamba jua ukisimama nalo sawa, kivuli chako kikazidi kidogo hivi, adhuhuri hiyo. Ukisimama sawa, alafu kama una futi ukapima kivuli urefu wake, ukajipima na wewe mwenyewe urefu wake, ukampata mwenzako, alasiri hiyo. Ikitokezea lile jua limezama, halionekani kabisa, unabakia ukungu tu mwekundu hivi, magharibi hiyo. Ikitokezea ule ukungu haupo kabisa, giza lishaingia, isha hiyo. Kwa hiyo ibada hii inatengenezwa kupitia nyakati. Nyakati gani? Za jua. Aqimis salata liduluki shamsi, simamisheni swala ya dhuhuri kwa kupinduka jua. Kwa swala ya dhuhuri itaingia kwa kutumia nyakati za jua. Swala ya alasiri itaingia kwa kutumia nyakati za jua. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Abdul Saleh Al-Farsi. Sisi hii na ndio tuliokuwa nayo hii kalenda yetu ya miezi ile ni ilmu aliyoisomea yule mwana wa chuoni akaandika kwa mujibu wa jua linatoka hivi huku pwani, ikifika saa hii itakuwa dhuhuri hapo ishaingia. Lakini hiyo hiyo sio tunavyoipata ukiwa Kigoma, sio hiyo unayoipata ukiwa Tabora. Kwa Tabora na Dar es Salaam, Kigoma na Dar es Salaam, Bukoba na Dar es Salaam, saa ni moja, ila matokeo ya jua Na kuchwa kwa jua ni tofauti. Kwa hiyo adhuhuri ya Kigoma, adhuhuri ya Dar es Salaam, magharibi ya Kigoma, magharibi ya Dar es Salaam ni tofauti, ingawa ni saba saba. Chambilicho wale watu, sisi na Maka saa ni moja, saa ni moja. Kweli sisi na Maka saa ni moja. Ili saa itusaidie nini? Si wenzako tuendesha ibada kwa jua. Hiyo saa ni kitu cha dharura tu, kwamba jua hatulipati sasa tuangalie saa, lakini jua latosha kupima. Kama simama nje tu unapima dhuhuri yako, unapima alasiri yako, unapima magharibi yako. Akimi salata liduluki shamsi, simamisheni swala kwa kupinduka jua. Swala ya dhuhuri hiyo. Ndio maana Mufti wa Oman, Mwenyezi Mungu atuwekee, Mufti Ahmad bin Hamid al-Khalili, alipokuwa anaeleza kutofautiana kufunga na kufungua, akatoa mfano kwamba sheria inamsemesha mtu kwa kila mtu pale alipo. Hiyo kwamba jua likipinduka kwako wewe ni adhuhuri, ni jua la hapo ulipo. Yule mwenzako anakunywa chai kwa jua lake yeye, huwezi kumwambia swali adhuhuri kwa sababu jua lake yeye halijapinduka. Hii ni ibada inayotengenezwa kupitia wakati. Wakati gani? Wakati wa jua. Jua gani? Na pale ulipo. Lakini jua ni moja. Ni kweli jua la Kigoma na jua la Dar es Salaam ni moja, lakini magharibi inayotengenezeka Kigoma kupitia jua na magharibi inayotengenezeka Dar es Salaam kupitia jua ni magharibi mbili tofauti. Hii ni ibada ya pili ambayo inatengenezeka kwa kutengenezeka wakati. Adhuhuri yaingia saa ngapi? Jua likipinduka. Alasiri swara dhullu kulli shay'in mithlai. La wapi? La hapo ulipo. Ibada ya tatu ni ibada ya siku. Siku. Na siku ya Kiislamu inaingia magharibi, inaisha magharibi. Siku kuna sunna inaitwa sunna ya kufunga Jumatatu, sunna ya kufunga Alhamisi. Hii Jumatatu ni siku, hii Alhamisi ni siku. Sunna hii ukifunga Jumanne upati, ukifunga Jumatano au Ijumaa upati. Ni sunna ya Jumatatu, ni sunna ya Alhamisi. Alhamisi unaipataje? Alhamisi unaipata ikimalizika Jumatano. Jumatatu unaipataje? Unaipata Jumatatu ikimalizika Jumapili. Lakini siku inaisha magharibi, na ndipo inapoanza siku mpya. Ndio maana sisi Waislamu tarehe yetu haichanchi magharibi. Kufunga je? Kufunga kuna aya inayoeleza kwamba ule usiku ukiingia tu, laani ndio kulu hiyo, alafu na nywani ndio washrabu, mpaka udhihiri kwenu, hata yatabayana lakum, uzi mweupe kutoka katika uzi mweusi, na hiyo ndio alfajiri. Kwa hiyo siku ukiipiga saa 24 lazima uulizwe katika jambo gani? Kama katika jambo la saumu, Waislamu tunaihesabu siku kwa maana ya zile saa zinazofungwa ndio siku, sababu hatufungi usiku. Kwa safari hii Ramadhani bwana tumefunga siku 29. Maana yake hatukufunga saa 24 mara 9. Saa 24 mara 29. Hatukufunga hivyo. Tumefunga mchana tu kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Tumefunga kweli Ramadhani siku 29. Safari hii Ramadhani siku 30. Sio maana yake ni saa 24 mara 30. Hatukufunga hivyo. Tumefunga mchana tu. Thumma atimu siyama ila layl. Tumefunga mchana tu sisi. Kwa hiyo ikiitwa siku kwa mtu anayefunga inaitwa alfajiri mpaka magharibi, ndiyo neno siku. Sasa ibada hii aina ya tatu ni ibada inayohusu siku. Lakini siku gani? Siku ya pale ulipo. Ndio maana alfajiri yako wewe ya Alhamisi ambayo ushatia nia utafunga alfajiri ile, basi fahamu kwamba kuna mwenzako wa mbele Sasa hivi wanaitafuta magharibi. Kuna mwenzako wa nyuma hajaipata magharibi ya kuingia kwako wewe kwenye Alhamisi. Yaani alfajiri hiyo saa 11 yako ya Tanzania hiyo, ujue Marekani aitafuta magharibi yake sasa ili aipate siku yako wewe. Kwa wakati Tanzania ni alfajiri Ijumaa, ufahamu kwa Marekani inakaribia magharibi Alhamisi, hilo lijue. Kwa maana yake itakuwa huyu hajaipata siku, we ushaianza siku. Hapana, dunia na siku mbili, dunia na siku mbili kweli. Kwa sababu gani? Siku yetu Waislamu tunaichenji magharibi, na wakati mimi naingia magharibi, kuna yule mtu mwingine kwake yeye bado, na mimi niko alfajiri naanza kufunga hapa saa 11 yangu mimi, yule kule magharibi yake hajaipata. Kwa mimi niko mchana wa Ijumaa, niko alfajiri ya Ijumaa, alfajiri ya Alhamisi, yule mwenzangu kule hajaimaliza Alhamisi yake wala hajaimaliza Jumatano yake, yule ambaye yuko nyuma yangu masaa 10 kurudi nyuma. Dunia na siku mbili, ndio ina siku mbili. Sasa hii fungu la tatu ambayo nataka lieleweke ni ibada inayotengenezwa inayoingia kwa kupitia siku. Kwa hiyo saumu ya Alhamisi ukiifunga Jumanne hulipwi. Saumu ya Jumatatu ukiifunga Ijumaa hulipwi, sababu ni ibada iliyotengewa siku. Alafu kuna ibada iliyotengewa tarehe. Sasa ukifungua vitabu katika mlango wa saumu za sunna, huu mgawanyiko unaukuta huu. Mwenyezi Mungu awarehemu ulama, awarehemu rahmatan wasi'a, wamefanya kazi kubwa. Vurugu la sasa, watu wataka kuwapetuka wale wataka watumie simu. Tufungue vitabu vyao, maelekezo yao yanatosha kuondoa mgogoro. Saumu inayotengenezwa na tarehe, hawakuanzia hii, wameanzia siku nyeupe. Nasema ile 13, 14, 15, nasema ni tarehe hizo 13, 14, 15. Sasa ili uipate 13, 14, 15 mpaka uanze mwezi mosi, lazima uangalie mwezi wako uliopita umeishaje. Alafu katika huu mwezi wako mpya ukianza 13, 14, 15, siku nyeupe hizo, funga upate fadhila ya kufunga siku nyeupe. Ukianza 13, 14, 15, unahitaji kujua hiyo mwanzo imeishaje, huu mwezi wa mwanzo umeishaje, ili upate namba. Kuna siku inaitwa Ashura, 10 ya Muharram, lazima upate huku mwanzo umeanzaje, lazima ujue mwezi wa huku umeishaje. Saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3, lazima ujue mfunguo pili umeishaje. Haya, vitabu vyasemaje? Kunasuniwa kufunga swaumu ya Arafa, lazima mbele aseme wa huwa tasiu Dhilhijjati, na hiyo ni mwezi 9 mfunguo 3. Kunasuniwa kufunga swaumu ya Arafa, na hiyo ni mwezi 9 mfunguo 3. Beba kitabu chako, uwe Uchina, tumia njia hiyo hiyo. Uwe Marekani, tumia njia hiyo hiyo. Uwe Tanzania, tumia njia hiyo hiyo. Uwe Saudia, tumia njia hiyo hiyo. Nchi yoyote duniani ukitumia maelekezo hayo, huna tatizo katika saumu ya Arafa. Saumu ya Arafa inasuniwa kufungwa. Ni lini? Ni mwezi 9 mfunguo 3. Sasa anza kuangalia formula, mfumo ulioutumia kumalizia mfunguo pili ili upate mfunguo 3, alafu hesabu. Ukihesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ndio funga saumu ya Arafa. Ukifunga hivyo umefunga kwa mujibu wa maelekezo ya vitabu, na hivyo ndivyo tulivyofunga kwa miaka kwa miaka kwa miaka, ila hii miaka 35 hii 30 35 hii hata 50 haifiki, hata 50 haifiki. Baada ya kwamba sasa mahujaji wanaonekana, wenzetu wanataka tubadilishe mfumo. Habari ya kuitafuta Arafa kwa kuhesabu ni mwezi 9 mfunguo 3 ndio tufunge, habari hiyo tunaambiwa tuiache. Sisi kazi yetu tuanze kuwatafiti mahujaji, wakifika Arafa tufunge, ili tupate kuoanisha baina ya saumu zetu na wenzetu walioko Maka ambao sisi hatukujaliwa. Tunawaambia hayo maneno hayafai, kwa sababu Vyombo vya kuwaona mahujaji vimekuja jana. Saumu ya Arafa ni ya miaka mingi, tutaiendesha kwa utaratibu ule ule ulioachwa zamani. Kwa hiyo mgogoro muujue kwamba mgogoro umezalishwa na nini? Umezalishwa, tuacheni maelekezo ya vitabu, sasa tuangalie TV na simu. Mgogoro umezuka hapo. Lakini tukirudi kwenye vitabu kwamba ni mwezi 9 mfungo 3, wala hatuna tabu. Kazi yetu ni kutafuta mwezi 9, tukiupata tunafunga. Mahujaji wameenda, sisi twafunga. Wameondoka, sisi twafunga. Hawakwenda kabisa, sisi twafunga. Na hivyo ndivyo ilivyofungwa saumu ya Arafa kwa miaka yote, ukiondoa haya mawasiliano makali ya miaka hii michache kwa hapa kwetu. Mimi nataja miaka 50 kwa sababu ukirudi hapa kwenye 80 kurudi nyuma, mwenye jeuri ya kuona popote duniani hayupo. Huo mpira ilikuwa mtu akiutazama anakwenda mahala akutana zile chenga zile cha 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 cha. Hiyo ni 84 80 ngapi hapa ndio kidogo tuanza kuonaona kupitia televisheni ya Kenya, unaweka ile antena juu ndio unaona. Wakati huo hakuwa na mgogoro kwa sababu tayari watu kuona hawawezi kuona tu, watakao badilisha sheria. Sheria ya Kiislamu ibadilishwe. Tuwe sasa tunafunga saumu isiyo na wakati, tufunge saumu yenye tukio. Vitabu havielezi hivyo. Sasa kuna faida ni muhimu tuijue, na nishatanguliza kwamba saumu ya Arafa si saumu ya tukio, ni saumu ya tarehe. Tarehe ya Kiislamu inajengwa kwa mwezi mwandamo au kukamilika 30 kwa mwezi uliopita. Ukimaliza hapo hesabu moja, ukifika 9 funga saumu ya Arafa. Wamekwenda mahujaji, hawakwenda, watakwenda mwaka huu, hawatokwenda, kuna korona nyingi, au wamekwenda kumetokea bahati mbaya tatizo, wameondoka. Hilo huhusiani nalo wewe, kwa sababu ingekuwa saumu ya Arafa inataka hivyo, ingekuwa tukifunga siku ya pili yake Idi tunamkosea Mungu kwa sababu mawasiliano hatuna, Allah angeleta Uislamu na mawasiliano saa ile ile. Allah hajashindwa tu kwamba ibada yake inaharibika kwa miaka, ikae tu inaharibika, tuachiwa, haiko hivyo. Kwa hiyo nukta hii muhimu sana muishike. Wapi mgogoro upo? Mgogoro wenzetu wameacha maelekezo ya vitabu ya upatikanaji wa saumu ya Arafa, wametengeneza mfumo mpya wa kupatikana saumu ya Arafa. Mgogoro uko hapo. Sasa mgogoro huu utaondolewa kwa kupeana nasaha kama hivi kila wakati. Kwa nini tupeane nasaha? Tupeane nasaha kwa sababu siku zote mwenzako akidai kitu, kama kuna kitu anakikosea, mueleweshe ili aelewe. Suala la kufunga Arafa kwa kuangalia mahujaji walioko uwanjani tuwe nao pamoja ni suala haliwezekani, halitekelezeki. Ile mwezi mwandamo nilisema kama mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Na kufunga Arafa kwa kuangalia mahujaji halipo, haliwezekani, halitekelezeki. Na mfano mdogo nitoe. Mahujaji hawa kwa mujibu wa sheria yetu ya Kiislamu, wao ibada yao inaitwa wuqufu bi Arafa, ndio ibada yao. Sisi ibada yetu swaumu Arafa, ni ibada mbili hizi. Wuqufu Arafa imetengewa muda, muda wake ni baada zawal ila alfajr, yani saa 6:30 mpaka magharibi mpaka alfajiri, ndio muda wa Arafa unaisha. Ibada gani? Ya kusimama Arafa. Na bahati mbaya tumekosa Kiswahili, lakini kwa hakika sio kusimama, ni kuwepo, kuwepo Arafa. Maana baadhi ya watu wasije wakaelewa kwamba ukifika pale Maka umesimama tu bwana jua mpaka magharibi. Haiko hivyo, ni kuwepo tu pale uwanjani. Vile kuwepo basi umelala, unasoma, unazungumza, unafanyaje, kule kuwepo katika ule uwanja ndio maana ya kusimama Arafa. Sasa kusimama Arafa, kwenda Arafa, Ni saa 6:30. Saa 6:30 au na robo ndio zawali, jua limependuka, ndio Arafa inaanza hapo, inaisha alfajiri. Hawa wanaosema kwamba wanafunga kwa sababu mahujaji wako Arafa, wanaanza alfajiri kufunga. Sasa hii saumu ya alfajiri wanafunga wakati Arafa haijaingia kwa mtazamo wao. Wao Arafa haiingii mpaka mahujaji wasimame viwanja vya Arafa. Mahujaji hawasimami alfajiri, wanasimama dhuhuri. Kwa hiyo watakuwa hawa wanafunga Arafa wakati mahujaji pale hawapo. Sasa itakuwa hii saumu ya asubuhi inaitwa nini na Arafa haijaingia? Nieleweke vizuri haya masuala ya kisheria. Masuala ya kisheria, kuna ibada unaingiaje wakati, unaitekelezaje? Sie tumesema wakati wa saumu ya Arafa unaingia mwezi 9 na unaofungwa ni mchana. Wao wanasema hapana, wakati wa Arafa unaingia kwa kuona mahujaji na unafunga kuwaunga mkono mahujaji. Mahujaji maana yake wakiwepo pale Arafa baada ya zawal, maana yake ndio Arafa yenu yenyewe inaanza. Sasa mbona wafuasi wenu mnawafungisha kuanzia alfajiri? Nyinyi hamuwafungishi kwa kusema mahujaji, mnawafungisha mwezi 9 kama sisi, ila kosa lenu mnawafungisha mwezi 9 ya Maka. Hilo ni kosa la pili la kisheria. Maana kama mnawafungisha kwa kusimama, hawa hawasimami alfajiri yake, hawa wanasimama baada ya zawali. Kwa hiyo wakifunga asubuhi mpaka saa 6, swali la kwanza, wanalipwa hawa? Na wanalipwaje wakati Arafa haijaingia? Maana Arafa ni mpaka mahujaji wasimame. Mahujaji hawajasimama, wanalipwaje? Alafu hawa wanakwenda mahujaji wamefika mahujaji magharibi, Arafa inaendelea, hawa wanafungua. Ala, unamuunga mkono hajafika, warudi nyuma. Watakiwa waendelee mpaka alfajiri. Tatizo la kwanza linalodhihiri ni kwamba wanawafungisha watu saumu wakati muda wa kufunga saumu haujafika kwa mtazamo wao, au wabadilishe kauli, waseme saumu ya Arafa si kusimama, saumu ya Arafa ni mwezi 9 ya Maka, ili tuwaambie na mwezi nao kuufanya makao makuu ni Maka, sheria haitaki. Ni mnukuu mufti wa Saudi Arabia wakati huo aitwa Abdullahi Abdul Aziz Baz, alisema na mnukuu, wa da'wa anna al-mu'tabara ru'yatul hilali Makkata khassa fala asla lahu wala dalila alayhi, madai ya kwamba eti kuonekana mwezi mwandamo kuwe Maka tu, madai hayo hayana asili, hayana dalili. Kwamba sisi eti tuache mwandamo wa mwezi kwa maeneo yetu tuangalie mwandamo wa mwezi Maka, madai hayo hayana asili, hayana dalili. Swali la msingi, kwa nini wafuasi wenu wanafunga Arafa kuanzia alfajiri wakati Arafa haijaingia? Kwenu nyinyi Arafa itaingia mahujaji wakisimama, na mahujaji wanasimama dhuhuri. Hii saumu ya asubuhi wanaofunga itwa saumu ya nini na Arafa bado? Ndio maana nikasema haiwezekani. Mnawafungisha watu kwa tarehe 9 ya Maka. Badilisheni kauli basi, msiseme mnawafungisha watu wakisimama Arafa, maana hawajasimama. Sema mnawafungisha watu kwa tarehe 9 ya Maka. Kimbembe ni hapo mwafungisha saa 4 ikatokea dharura, hamna uwanja wa kwenda, hapo ndio shughuli hii. Ni ya kuzingatia kwamba saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3, wala saumu ya Arafa si mahujaji kuonekana wamesimama, na hata hao wanaodai mahujaji kusimama wanaanza kufunga Arafa wakati mahujaji hawajasimama. Kwa hiyo wanafunga Arafa kabla ya Arafa yenyewe haijaingia. Kwa kuwa haijaingia, watafutie jina. Hii saumu inayofungwa kabla ya Arafa inaitwa nini? Hii sehemu ya kwanza ya kuzingatia vizuri sana. Sehemu ya pili ya kuzingatia ni sehemu ya muda wa dunia ulivyo. Ni sehemu ya muda wa dunia ulivyo. Dunia Mungu alivyoiumba, mchana wa Saudi Arabia ni usiku wa nchi nyingine. Mchana wa Saudi Arabia ni usiku wa nchi nyingine. Na Arafa inasimamwa mchana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale ambao Mchana wa Saudi Arabia kwao ni usiku, ima usiku wa mbele au usiku wa nyuma, hawatopata Arafa mpaka kiyama. Mchana wa Saudi Arabia ile saa 6:30 ya Saudi Arabia, walioko mbele kwa masaa 9 na walioko nyuma kwa masaa 9 au 10, kwa wao ni usiku. Yani hawa huku ni usiku wa mbele. Arafa insha Allah, kwa mujibu wa muandamo na tarehe za Saudi Arabia, siku ya Jumamosi. Mahujaji siku ya Jumamosi kesho insha Allah, panapo haina majaliwa, wakiwa pale saa 6:30, maana ndio tarehe 9 walioitangaza Saudi Arabia kesho. Sasa mchana wa Saudi Arabia saa 6:30, ongeza masaa 9 mbele, unapata walioko mbele ni usiku. Kwa hiyo mchana Saudi Arabia Jumamosi ni usiku New Zealand. Mchana Saudi Arabia Jumamosi ni usiku Marekani. Lakini hawa huko Marekani ni usiku wanaitafuta Jumamosi. Hawa huko Auckland ni usiku wanaitafuta Jumapili, hawa huko. Na wote hawa ni Waislamu. Na alhamdulillah sasa mawasiliano yapo tu ya kuwajua Waislamu wenzako wako wapi. Alhamdulillah yapo. Hawa Marekani wakiamka asubuhi tayari hawa hapa magharibi wameshaondoka mahujaji hao. Maana Arafa inaisha alfajiri, ila watu maarafa wanaondoka magharibi, mabasi yanajaa pale, yanawaondoa, yanawapeleka Muzdalifa. Na hawa nao hawana Arafa mpaka saumu yako na mahujaji viende sambamba, na wale wanaondoka magharibi. Kwa hiyo hawa wanaoamka hawa wanakuta karamu shaisha, hamna Arafa. Sasa mahujaji hawapo uwanjani. Wale kwa nao wanaamka nao kule, wanaamka siku ya mbele, mahujaji waliondoka zamani. Kwa hiyo ukikaa hizo nchi, ima New Zealand au kwa Amerika, hutopata Arafa kwa msimamo huu. Kwa nini? Kwa sababu wao Arafa yao wenzetu wanataka iende sambamba na mahujaji kusimama. Mwanzo wanabadilisha sana, wanasema siku ile ile hata kama wakipata kipande inatosha. Siku ile hata kama wakipata kipande inatosha. Watapataje kipande na siku ya Eid ni haram kufunga? Tarehe tumezihamishia Maka, watu wakimaliza Arafa inaingia Eid. Sasa hicho kipande watakipataje na ni haramu kufunga siku ya Eid? Alafu hicho kipande watakipataje mahujaji hawapo? Sisi wenzenu kuondoka mahujaji pale magharibi haituathiri. Kwa sasa hatuangalii mahujaji wala tuna kazi nao. Ibada ya hija ni nyingine, ibada ya somo ya Arafa ni nyingine. Lakini nyie ibada yenu inaendana na wale kule uwanjani, wale magharibi wanaondoka. Kuna kuja kazi ngumu ya msingi sasa. Hawa watu wenu wanaokaa New Zealand na wanaokaa Amerika watafungaje? Baadhi wakajitahidi wakasema wale wamekosa hiyo, hawakujaliwa wale. Baadhi wamesema hivyo. Taendelea kuwaelekeza mpaka wajue wale wamejaaliwa, wanaoharibia ni wao. Wengine wakasema kwani wewe mambo ya Marekani na Canada kuhusu nini huko Tanzania? Na nyinyi tutawaelekeza na wao mpaka wataelewa kidogo dogo kwamba msimamo halisi ni huu, kwamba kumbe wewe Muislamu kuwa hapa alafu eti huhusiki na mtu wa Canada wala husiki na mtu wa wananiwa huku New Zealand. Kueleweshana kidogo dogo, Mungu alivyojalia, yuko mtu haelewi kwa siku moja, anaelewa kidogo dogo, na akielewa, akikubali haki anyooshe njia. Saumu ya Arafa wanayoitaka hawa ya kuendana na mahujaji sawasawa ni kitu kisichotekelezeka, kwa sababu unafunga saumu bila wakati wake kuingia. Saumu ya Arafa inaingia kwa mahujaji kuwepo uwanjani. Mahujaji uwanjani kama hawajafika, wewe ukifunga Arafa bado huwezi kulipwa, lakini kwa sisi unaweza, kwa sababu sisi hatuangalii wale, hatuangalii wapo, hatuangalii wameondoka, hatuangalii watakwenda. Mashehe zetu kufunga siku ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3, khalas. Kuna lo mgogoro maana alhamdulillah, mwanachuoni Sheikh Al-Uthaymeen alipoulizwa hili swali juu ya mgogoro huu kwamba tarehe zinaweza kutofautiana, ikawa 9 ya kule Haramain, sisi kwetu ni 10, au 9 ya Haramain, kwetu 8. Tufanyeje? Akasema funga saumu ya Arafa kwa hapo ulipo. Kwa kuwa ni shekhe anayetegemewa. Hivi sasa yakatafutwa maneno mapya kwamba hapana, shekhe pia amesema kwa nisba ya mwezi wa mfunguo tatu, basi watu wote wafuate Maka, maana hija yafanyika Maka. Twawaambia hiyo ni fatwa ya kushughulikia hija, hii huku ni fatwa ya kushughulikia saumu ya Arafa. Ni fatwa mbili tofauti, wala hazipingani kamwe. Tabu yenu nyie mna ugonjwa wa mafuhumu na hamtaki kueleweshwa, hiyo tabu yenu. Lakini kubali mafuhumu, utakaa chini alafu tutakwambia kwa mujibu wa sheria, ukikuta fatawa mbili zinapingana, unakaa kwa mwalimu, mwalimu anakuelekeza. Kwanza zinapingana, hiyo ni ilmu kwanza. Na kama zinapingana hamna tariqul jamii, hiyo ni ilmu pili. Na kama zinapingana kweli, tariqul jamii hamna, iliyotangulia ni ipi, iliyochelewa ni ipi, ili moja imuondoe mwenzake. Hayo mambo ya darasani, si mambo ya makelele, hii sio hayako hivyo. Lakini tabakia pale pale kwamba ili mgogoro huu ukae sawa, kuna jambo kama la utani utani, lakini utafanyaje? Ni kuzima umeme bwip, shughuli simeisha. Tutaangalia mwezi sote shazima umeme, hakuna cha mtandao wala baba yake mtandao. Watu wanaangalia mwezi mwandamo, twafunga pamoja, twafungua pamoja. Tabu yote hii ni baada ya umeme kuwaka na kupata simu, tukawaona mahujaji. Wazee wetu walioenda mahujaji na wanyama, walioenda mahujaji na majiko yao kupikia ugali na papa wao wako kupika kule. Hija ilikuwa ni adhabu, sio hija ya raha. Sasa hii hakukuwa na habari ya Arafa ya Maka wala Arafa ya wapi, kwa hapa hapa. Kwa ufupi ni kwamba saumu ya Arafa ya kuwaunga mkono mahujaji haipo kwa sababu haitekelezeki. Kwa nini? Mahujaji hawasimami Arafa alfajiri. Saumu ya Arafa ambayo hawa wanawafungisha watu wakiwaambia leo ndiyo siku ya Arafa, mgogoro hauko hapo. Hawa hawafungi kwa mujibu wa siku, wanafunga kwa mujibu wa mahujaji. Wanapofunga kabla mahujaji hawajaanza tukio la kusimama Arafa, manake wamefunga wakati muda haupo. Kwa ajili hiyo saumu hiyo haina jina, watakiwa wangoje mahujaji wafike, alafu ndio wafunge. Sasa sehemu ya pili tumesema haitekelezeki kwa sababu zile nchi ambazo mchana wa Saudi Arabia kwao ni usiku, haitekelezeki. Kwa lazima watu warudi katika mstari huu huku. Wakirudi huku, njia inakuwa salama na tunafika salama, wala hakuna fujo wala hakuna vurugu. Lakini ya tatu, sisi kwetu nadhani na kule pia iko, kuna zile takbira zile za Eid, zile zaanza asubuhi ya siku ya Arafa, asubuhi ya siku ya Arafa zinaisha alasiri ya kumalizika ayamu tashriq. Allahu akbar Allah, zile zaanza asubuhi ya siku ya Arafa zinamalizika alasiri ya ayamu tashriq. Hivyo ni vitabu vya wazee wetu ambao leo wanaonekana si mashehe. Sasa swali gumu laja sasa, Arafa ya hawa si iko Maka, ndiko iliko. Sasa ujue adhuhuri ya Maka ndio usiku wa Marekani. Sasa mtu Marekani aanze kupiga takbira Allahu akbar Allah, wewe baba vipi? Wewe hujui kwamba leo Maka ni asubuhi? Hujui kwamba leo ni asubuhi leo Maka? Mambo ya baba hapo uko Marekani baba. Eh? Na watu katika sheria unahutubiwa na sheria kwa pale ulipo. Usiugeuze Uislamu kama sheria za ubalozi. Maana hapa ulipo hapa Tanzania ukiingia ubalozi wa India maana yake ndio uko India. Yatakiwa uheshimike pale maana uko India. Hata polisi kija kukushika wajue wanaingia nchi ya watu. Eh. Sasa Uislamu nao itaka tuupeleke huko. Uislamu hauko hivyo. Uislamu una mfumo wake kabisa. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa fadhila. Khairul quruni qarni, bora ya karne, Mtume asema ni karne yangu mimi, kisha ni karne inayofuatia, kisha ni karne inayofuatia. Karne zitaharibika mpaka watafikia watu wabaya hawa wanatoa ushahidi kabla ya kutakiwa ushahidi. Maana yake kila miaka inavyokwenda kiibada tunashuka, hatupandi. Kila miaka inavyokwenda ibada zilikuwa nyuma, kila miaka inavyoenda. Lakini kumbe kwa sisi leo tuna television, Kwa kuwa tuna television tumeiepuka dhambi ya kufunga siku ya Idi, na television tumefunga Arafa sawa sawa, itakuwa sisi ni bora kuliko wale, kwa sababu sisi tunafunga sawa sawa Arafa, sisi hatufungi siku ya Idi ambayo zamani walikuwa wazee wetu wanafunga siku ya Idi kwa sababu hawajui Maka leo kukoje, wanafunga Arafa sio, hawajui Maka leo kukoje. Sisi eti ni bora leo kuliko wale. Haya maneno ya hatari kisheria. Kwa hiyo nirejee kusema tusipate wasiwasi na tusiwatukane wala kuwakejeli wana wachuoni wetu wa zamani, na vile vitabu vya zamani havitakuwa mansukh kwa sababu ya televisheni. Eti kwa sababu kuna televisheni vile vitabu sasa ni mansukh, havifanyi kazi tena. Hapana. Uislamu utaendelea kubaki vile vile, na Muqaddimatul Hadharamia na Ghaya ile ile ukiisoma inakutosha kuendesha mambo yako, wala huna haja eti mpaka upate televisheni. Hicho kitu hapana. Narudia kusema saumu ya Arafa ni saumu inayohitaji tarehe, na tarehe dunia nzima haiwi moja, kwa sababu dunia yenyewe haina siku moja. Na nimerudia kuwaambia kwa muandamo na tarehe za mwaka wa Saudi Arabia, Jumamosi ndio siku ya Arafa, kesho insha Allah pale Arafa Jumamosi saa kama hizi itakuwa mahujaji wamejaa pale saa kama hizi. Lakini saa kama hizi walioko mbele masaa 9 ni usiku, walioko nyuma masaa 10 ni usiku. Hawa watakosa Arafa kwa sababu hawa wakiamka hawa magharibi washaondoka, na wale kule wakiamka wale magharibi washaondoka, hawana Arafa. Uislamu hauko hivyo. Jambo la kuwaelekeza, wataelewa kidogo dogo, tusitumie jazba sana, ni jambo la kuwaelekeza, wataelewa. Lakini pili, hao watu wenu mliowaambia fungeni siku ambayo mahujaji wako Arafa, wanafunga mahujaji Arafa hawajaanza. Arafa inaanza adhuhuri, yani baada ya zawali. Kufunga kunaanza alfajiri. Sasa alfajiri itakuwa wakati wa Arafa haujaingia. Je, hawa wanapata thawabu? Kwa sababu wanafunga Arafa haipo. Ikifika adhuhuri ndio Arafa ishaingia. Mbona watu wamejaa? Wamejaa kwa sababu ya usafiri tu. Ni kama vile wewe siku ya Ijumaa ukienda msikitini saa 2 asubuhi, kwani waswali? Si mpaka Ijumaa ifike. Pale umefika mapema, lakini saa bado. Ngojea mpaka Ijumaa ifike. Na Arafa nako watu wanawahi. Hivi leo ni siku watu wanaelekea Mina. Watu wanaelekea Mina kwa dhiki ya usafiri iliyopo. Arafa ambayo wakitoka asubuhi wale na mabasi wanafika mwendo hata nusu saa nyingi kwa basi, lakini wataanza usiku wa leo usiku kucha kusafiri kwa sababu ya idadi ni kubwa. Sio kwamba wakishafika ndio Arafa tayari. Na ukiangalia ma television live yatawaonyesha wale. Kwa leo 5 ya usiku, 3 ya usiku, 4 ya usiku, watu wamejaa viwanjani pale, lakini Arafa bado inangoja wakati. Sasa hawa wanapofunga alfajiri, wakati wake ni adhuhuri, wanafunga Arafa haijaingia, mtapataje nyie? Rudini kwenye makundi ya mashehe wa zamani walivyoelekeza Arafa, tufunge Arafa namna hiyo, na hapo ndio ibada tumeitendea haki. Kwa tuombeni taufiki ili Mwenyezi Mungu afungue, kwa sababu wewe huwezi kumuongoza umtakaye. Ndio maana hakuna kwa mjumbe ila kufikisha ujumbe. Kuongoza si kazi yako, kuongoza ni kazi ya Mungu. Kwa tumuombe Allah, hawa ambao wanataka tubadilishe tarehe za ibada mpaka wanathubutu kusema jeuri kwamba we funga tu, hata mwezi pili funga, hata mwezi tatu funga, muradi wale umewaona wale funga tu, wataka kuharibu ibada. Tuwaombee Mungu, Mwenyezi Mungu awaelekeze wasiharibu ibada. Tuwaombee tena kosa baya la kuwagawa Waislamu katika nchi moja ambalo mashehe zao wamelipigia kelele, lakini hawa wetu wameendelea kuwa wajeuri. Sheikh Uthaymeen na Sheikh Mufti Baz ameelekeza, anasema ukifika mahala, hata kama we unaamini tarehe yako ni leo, lakini uongozi wa pale wa nchi unaamini tarehe ni kesho, usiwagawe Waislamu wewe, fata ile ya wale Waislamu. Kwa hiyo kuswali Idi kwa hapa kwetu ni Jumatatu, ndivyo tarehe ilivyosomwa na ndivyo nchi yetu ilivyotoa mapumziko.
Lakini utamuona mtu ananusuru suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anavunja umoja, anakhalifu nchi. Mufti wa Saudi Arabia Sheikh Al-Uthaymeen na Mufti Baz, kuna kitu akiita fatawa, wana vitabu vyao wametoa vikubwa hivi. Maneno fatawa mimi sikuiota usingizini, nimeziona zina wanasihi hawa ndugu zetu, msiharibu umoja katika nchi nyie, lakini wao hawataki. Kwa si kazi yetu kuwabembeleza, jamani, msiharibu umoja, msiwagawe Waislamu jamani, kubalini kuswali Idi hii ya nchi ili mnache kuwagawa Waislamu. Anayekuambieni ni Ibn Baz, anayekuambieni ni Uthaymeen, siwaambii mie. Kama wenyewe mnaona mtabeba dhambi ya kuwagawa Waislamu nchi moja, haya endeleeni, lakini si kazi yetu kufikisha ujumbe. Kwa ni kuwaombea Mungu pia, Mwenyezi Mungu awafungue ili waweze kuona mambo haya kuwa ni ya kidini na waweze kuyarekebisha. Mwenyezi Mungu atuwafikishe yale ya haki tuyafate na yale ya batili tuyaepuke. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.